Shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amefika siku hii ya leo katika makao makuu ya Young Africans kuja kuchangia damu. Mwana Simba, habari yako?
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima wewe?
Alhamdulillah.
Mapema kabisa tumekuona umekuja kuchangia damu katika makao makuu ya Young Africans. Kitu gani kimekusukuma haswa siku hii ya leo kufika makao makuu hapa?
Hili ni swala la kijamii, na inapokuja swala la kijamii lazima wanajamii wote tujumuike kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii wenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo lilipokuja swala la kuchangia damu nikasema sio vibaya, hata kama ni naenda sehemu ambayo ni watani zangu au ni watu ambao ni kama hatuendani, lakini lazima niende kuisaidia jamii yangu.
Ndio.
Ndio.
Tumekuona pale umekabidhiwa jezi kama zawadi baada ya kuchangia damu. Zawadi ya Young Africans kwa kuwa umeipokea kwa mikono miwili. Je, pengine tunaweza kukuona ukiendelea kuivaa jezi hiyo?
Hii jezi itabaki kama kumbukumbu katika maisha yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani mara nyingi, ukizingatia Yanga ni timu ambayo inafanya vizuri, sio nje sio ndani, imekuwa ikipambana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, zawadi nimeipokea vizuri na nitaenda kuitunza kama kumbukumbu yangu.
Hautaivaa kwa hiyo?
Anaweza kuwa anavaa mara moja moja, sio mbaya.
Kwa hiyo utakuwa unavaa uzi wa mabingwa.
Ukitaka kuwa bingwa lazima uendane na mabingwa. Kwa hiyo mara moja moja nitakuwa navaa hivyo yani.
Kwa hiyo utakuwa unavaa jezi ya kibingwa ili mradi muweze kupata ubingwa.
Inawezekana, kwa sababu ukitaka kuwa bingwa jiunge na wabingwa. Yaani ukitaka kufanikiwa katika maisha kaa karibu na waliofanikiwa.
Ndio.
Ndio inavyokuwa hivyo.
Kesho siku yenu ya Simba Day, kama mwana Simba tutakuona pale.
Lazima niwepo. Nimeshakata tiketi, lazima niwepo pale mapema sana.
Watani zenu wanakuambia safari hii wanaenda kugonga kichwani.
Na hilo swala linanitisha kwa sababu mpaka sasa hivi sijajua ni kichwa gani. Najiuliza maswali sipate jibu. Yaani ulivyozungumzia swala la kichwa, ngoja kwanza ninywe maji kidogo. Natishika sana kwa kweli.
Unatishika kufungwa ama unatishika na kichwa chako?
Hiyo kugonga kichwani ndio sijui kichwa kipi mtangazaji.
Mpaka sasa una mawazo.
Na mawazo. Nawaza mpaka jana usiku sijalala.
Unawaza kichwa gani kina kugongwa? Tarehe 16 mnaenda kukutana na Young Africans, namna ambavyo mlivyosajili na Young Africans walivyosajili. Unaona utakuwa ni mchezo mwepesi kiasi hicho ama unaona balaa linakuja mbele yenu?
Awamu hii tumejipanga tusikimbie kwa sababu tumesajili kwa uwezo wetu. Kwa hiyo hatuna mpango wa kukimbia. Yaani tutapambana ili mradi tupate hata sare. Kwa kuwa ni mchezo ambao lazima upatikane mshindi, hata wakitutoa kwenye penati, lakini hata sare tutakuwa kidogo tumerejesha kaheshima fulani.
Hamna sare, lazima bingwa apatikane siku hii.
Si matuta. Yani kama wakitutoa hata kwenye matuta kidogo tutakuwa tutasema tumepambana.
Usajili
Wakicheza tutawaona.
Young Africans inasema thamani yake kwa hivi sasa ni bilioni 100. Wewe unaiona hiyo?
Kuna mwana Yanga jana nitaka kumbishia akaniuliza wewe ulikuwepo? Kwa hiyo ikabidi niwe mpole kwa sababu sikuwepo.
Wewe kabidi utulie.
Sijui wachezaji wanalipwa shilingi ngapi, walisajiliwa kwa kiwango gani. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kubisha. Mimi sio mwanauchumi kana kwamba nianze kubishana vitu ambavyo sivijui. Amesema rais wao, basi sisi tumekubali, utakataa kwani unajua?
Kwa hiyo wewe hujui.
Sijui chochote kwa kweli.
Ila unakubali kwamba Yanga inaongoza kwa sasa Afrika.
Inawezekana kwa sababu ukizingatia nasikia Mzize walitaka kumuuza bilioni 5 na bado wakakataa. Sasa timu kama hiyo inakuwa sio timu ndogo hiyo.
Timu kubwa.
Inaweza kuwa timu kubwa hiyo.
Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kuanza hivi karibuni. Matarajio yako, unataka kuona nini na nini pengine hutaki kukiona? Maana msimu uliopita malalamiko yalikuwa ni mengi.
Kwa namna tulivyosajili mimi naona tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana, malalamiko hayawezi kukosa kwa sababu mtu anayejua mpira wa Tanzania anaelewa. Yaani malalamiko ni msimu baada ya msimu. Malalamiko hayawezi kukosa, lakini mimi naona malalamiko hayana mshiko sana. Muhimu ni kupambana.
Muhimu kupambana.
Muhimu ni kupambana kwa sababu huwezi kulalamika kwamba labda kuna timu fulani inabeba afu hiyo timu wewe ukikutana nayo unakandwa. Hakuwa haina maana.
Kwa kikubwa kukaza.
Kikubwa ni kukaza tu.
Shukrani sana mwana Simba.
Bwana, tuko pamoja.
Na jezi yako hiyo.
Jezi ninayo, natamba nayo.
Lakini sio mpya hiyo.
Mpya hata mpya wanaweza wakanipa kwa sababu bado nipo hapa.
Au ni zawadi ni zawadi?
Nitaendelea kuzagaazagaa hapa, wanaweza kunionea huruma.
Za kuskani, wazee wa kuskani.
Nani?
Haujachukua jezi yako ya kuskani bado?
Ya kuskani nimeichukua.
Haujaja nayo leo?
Sijaja naye.
Wanasema za Yanga zinasema ya kuskani, hebu kagua.
Hii ya msimu uliopita.
Hii sio ya sasa hivi.
Lakini tumeona pale bodi ya wakurugenzi imevunjwa na kuwekwa bodi nyingine. Wewe unatazama kwamba Yanga ni sababu ya ile bodi kuvunjwa na kuletwa bodi nyingine?
Mara nyingi kuna utani waga unaendelea. Mimi kuna mwana Yanga mmoja ambaye waga mara nyingi nakutana naye. Alichosema akasema kwamba kisa cha bodi ya Simba kuvunjwa ni kwa sababu ya lile goli la Ekua. Sasa sijajua kama alikuwa anazungumzia userious au alikuwa ananitania. Ila mimi ndo alivyoniambia na mimi nilikubali sasa kwa sababu yani vitu vingine
Kikataa anasema ulikuwepo.
Hiyo ni changamoto kweli kweli.
Shukrani sana.
Bana, tuko pamoja.
Asante sana.
Haya.
Wewe rudi kule. Oya. Wewe rudi kule. Keni! Keni! Keni!
40 nimecheka mpaka akanianguka moyo. Kama ulikuwa mbele yangu. Habari siku za bii za mwanangu. Anasema 40 akaambiwa ukizi mahitaji naomba uondoke. Raia mmoja.
Supu. Hapa mambo yanakuwa super duper. Kuna wale ambao walichangia damu, walishia kupata juice pamoja na maji, lakini Young Africans wanaenda mbali. Ukisikia the club above all. Hii ndio maana halisi kwamba unachangia damu yako, lakini vile vile bado una
Wewe rudi kule. Oya. Wewe rudi kule. Keni! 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 Wewe!
40 nimecheka mpaka akanianguka moyo. Kama ulikuwa mbele yangu. Habari siku za bii za mwanangu. Anasema 40 akaambiwa ukizi mahitaji naomba uondoke. Raia mmoja.
Supu.
Nenda nao nimewacha bila mimi naenda.
Hapa mambo yanakuwa super duper. Kuna wale ambao walichangia damu, walishia kupata juice pamoja na maji, lakini Young Africans wanaenda mbali. Ukisikia the club above all. Hii ndio maana halisi kwamba unachangia damu yako, lakini vile vile bado una